Yesu Kristo asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
Amen.
Nina kila furaha kubwa mno ya kumtukuza Mungu aliye hai, aliyetupa neema na rehema zake sisi tunaishi leo. Labda ni tujifunze somo moja leo, njia za mafanikio ya Kristo. Njia za mafanikio ya Kristo. Inawezekana tumefanikiwa katika mazingira mengi sana na mazuri, watu tumetajirika, tuna mali nzuri, lakini kuna neema kufanikiwa katika Kristo. Maanake Kristo akijaa kwa wingi ndani yako, ziko baraka zake. Lakini tumekosea formula, tumekosea njia, tumekosea kanuni. Imefika sehemu tukafanya Mungu akae mbali na sisi. Ikafika sehemu tukapishana na majira yetu. Yako majira ya kuinuka, yako majira ya kuinuliwa na Mungu mwenyewe. Lakini unapokaa mbali na kanuni yake, unapokaa mbali na njia zake, lazima utachelewa. Lazima utachelewa kufika eneo ambalo unaliendea, au utachukua kitambo kirefu kuliko ule muda ambao ulipangwa. Unapoingia kwenye uovu, unamwacha Mungu na Mungu anakaa mbali na wewe. Kitabu cha Isaya ile sura ya 59 na ule mstari wa pili, Biblia inatuambia maneno fulani ambayo yanatusaidia sisi kukua na kuongeza hatua kwenye maisha yetu. Ngoja tutazame Isaya sura ya 59 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Tuangalie maneno ya Mungu hapa anasema nini. Biblia inasema kuwa tazama, mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Anasema mstari wa pili, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Manake nini? Manake Mungu wetu ni mwema sana. Anasema mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito likashindwa kusikia. Manake Mungu wetu anasikia unapokuwa mwaminifu. Mungu wetu anaokoa unapokuwa mwaminifu. Lakini unapokosa uaminifu kwa Mungu, mkono wake unakuwa mbali na wewe, mkono wake unakuwa mbali na wewe, na uso wake unakuacha, unaenda peke yako. Sasa unapoanza kwenda peke yako, manake Mungu anakuwa mbali, anakuwa mbali kabisa na neema, anakuwa mbali kabisa na wokovu wake na kukuinua kwake kwako, anakaa mbali, anakuacha utembee peke yako. Na ukitembea peke yako automatically kuna sehemu utafika utakwama, maana unatembea peke yako. Waangalie watu kwenye Biblia waliojaribu kutembea peke yao, walifika mahali wakakwama, wakashindwa kuendelea mwendo. Maana yake nafsi zao ziliona zinaweza kuishi peke yake, ziliona zinaweza kutembea peke yake. Ogopa sana kujiona kuwa unaweza kutembea peke yako na ukamsahau Mungu, maana yake utafika sehemu utakwama. Anasema maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake. Sikia hilo neno. Maanake Mungu hatumfichi kwa matendo mazuri, lakini unapofanya dhambi unaufanya uso wa Mungu uwe mbali na wewe, unafanya mkono wa Mungu uwe mbali na wewe. Hata kama ulikuwa ukitembea hivi na Mungu, Mungu anakuwa mbali. Unaanza kutembea peke yako, unapiga hatua lakini hauko na Mungu. Ndio unafika sehemu unakutana na Midiani unapigwa, maanake umetembea peke yako. Unakutana na Wahiti, Wayebusi, unapigwa. Unapokutana na magonjwa yanakupiga, unapokutana na shida mbalimbali, kila ambacho kinatokea kwenye mazingira hayo kitakuhusu kwa sababu uko mbali na Mungu. Lakini ukitembea na Mungu atakutenga na mauti, atakutenga na magonjwa, atakutenga na laana, atakutenga na visasi, maana yake unatembea naye. Hebu jifunze kutembea na Mungu kwenye maisha yako, jifunze kuishi na Mungu kwenye maisha yako. Ili andiko anawaambia Isaya alisema ya kwamba uovu wenu umewatenga na Mungu. Mungu mkono wake mwanzoni ulikuwa ni mrefu, ulikuwa na uwezo wa kuokoa. Mungu sikio lake mwanzoni lilikuwa linawasikia, lilikuwa linaweza kukusaidia. Unapokuwa na ugonjwa ulikuwa ukisema Baba, mtoto wako niko hapa, Mungu alikuwa anasikia. Lakini leo unaona mambo hayo ni sawa, si kwa sababu hali ni ngumu, hapana, ni kwa sababu matendo yetu yamemficha Mungu, yamemweka Mungu akae mbali, hana tena nafasi ya kukomboa. Ndugu yangu, tubadilike, tumtafute Yesu pekee. Unaposoma kitabu cha Yeremia ile sura ya pili ule mstari wa 4 na wa 5, utaona Mungu anavyomwambia Yakobo na Israeli ya kwamba wazazi wenu waliona wakae mbali na mimi, wakafarakana, wakajitafutia ubatili wao wenyewe. Unapoanza kujitafutia mapenzi yako ili uweze kuishi, ili uweze kusimama, ndio una nguvu za kuwa tajiri, una uwezo wa kuwa tajiri, unaweza kufanya chochote kile, lakini unaposhindwa kufanya chini ya mwongozo wa Mungu hautaweza kuinuka. Tumtazamie Mungu mpendwa, tazamie Mungu kwenye maisha yako yote.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.